Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu atafuatana na Mheshimiwa Exaud Silaoneka Kigahe. Mheshimiwa David Ernest Silinde ajiandae.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuishukuru na kuipongeza Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi kwa taarifa yao nzuri ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hatua hii nasema sisi kama serikali tunakubali mapendekezo ambayo yametolewa na kamati. Hata hivyo ningependa kutoa ufafanuzi katika masuala machache. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeambiwa nina dakika 7, kwa hiyo nitakwenda haraka haraka. Suala la kwanza ambalo kamati imeazimia ni kwamba serikali itoe kipaumbele cha ajira kwa ajili ya watumishi wa afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la kuajiri watumishi wa afya ni kipaumbele cha serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Waheshimiwa wabunge wote ni mashahidi, hata kama huo mwaka hakuna ajira, lakini ajira za watumishi wa afya zitatolewa. Kwa hiyo sisemi kwamba wanatosha, lakini afya. Lakini sisi kama serikali pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatumia fedha za wadau kuajiri wataalamu wa mikataba, lakini pia wiki iliyopita tulizindua wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Hawa watakwenda pia kupunguza mzigo wa watumishi wa afya katika vituo vya kutoa huduma za afya, kwa sababu wata-atendi kesi nyingi katika ngazi ya awali. Suala la pili, mtaji kwa MSD tumelipokea, lakini pia dhamira ya serikali mtaiona katika bajeti, hotuba kuu ya bajeti kuu ya serikali ambapo Wizara ya Fedha wameahidi kuipatia mtaji MSD. Kwa hiyo tunaamini fedha hizi zitatoka kulingana na upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu ni suala la taasisi ya chakula na lishe. Kamati inashauri nia ya serikali kufanyia marekebisho taasisi ya chakula na lishe haina maana kwamba suala la lishe sio suala la kipaumbele. Lishe bado imeendelea kuwa kipaumbele cha serikali ya awamu ya 6. Kilichotokea ni kubadilisha legal status ya taasisi ya chakula na lishe, kwa sababu ile ni shirika la umma. Hivi tumechukua wataalam wanatufanyia tathmini ni jinsi gani tutaweza kuendeleza kazi nzuri ya TFNC bila kuwa na shirika la umma. Tunaamini ndani ya wiki 2 tutaweza kupata taarifa. Lakini waheshimiwa wabunge, ni watoe wasiwasi. Bado sasa hivi TFNC ipo na tumeielekeza iendelee kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala jingine ni gumu kidogo, lakini kwa sababu ya muda nitalieleza kwa ufupi, ni suala la bima ya afya ikiwemo mfuko wa taifa wa bima ya afya. Tunakubali maoni na ushauri wa kamati, lakini angalizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutafanya maamuzi bila kuzingatia tathmini ya uhai na uendelevu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya. Kwa hiyo hata kamati inaposhauri kitita kilichopo kiendelee, tumeunda timu ya wataalamu kutoka ndani ya serikali na nje ya serikali. Watatuletea na wameshatuletea maoni, tutawaita private sector, tutajadili nao, lakini mwisho wa siku, Mheshimiwa Mwenyekiti, bima ya afya ni namba, hakuna kitu kingine. Kama namba zitakubali, tutakwenda jinsi namba zinavyotaka tuende. Kama namba zitatuambia twende upande huu, tutakwenda upande huo. Lakini maazimio mengine yote tumeyapokea. Suala jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sera ya matibabu bure kwa mama na mtoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya afya ya mwaka 2007 haijabadilika. Inatutaka tutoe huduma bila malipo kwa kina mama wajawazito, watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 na wazee wasio na uwezo. Lakini hali yetu ya kiuchumi tunakwenda hatua kwa hatua, na ndio maana sasa hivi hakuna mtoto anadaiwa fedha ya chanjo za kuwakinga magonjwa. Tunatumia zaidi ya bilioni 40 kwa ajili ya chanjo za kina mama wajawazito, chanjo za watoto wachanga, chanjo za watoto wa chini ya miaka 5. Kwa kadri uchumi wetu utakavyoruhusu, ndivyo tutakwenda kutekeleza sera hii kwa 100%.
Taarifa, taarifa.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Tunasema hivi,
Mheshimiwa Ummy, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa Mheshimiwa Waziri kwamba swala la kina mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5 kutibiwa bure sio tu ni swala la kisera kwa mujibu wa sera ya afya mwaka 2007, lakini pia kwa wana CCM ni swala la usawa kutokana na mwongozo wa sera za CCM wa mwaka 1981, kutokana na Azimio la Arusha na kutokana na imani zetu. Sio swala la kusema uchumi wetu ukikua tutaangalia hivi na vile, hapana. Kwa sababu sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, akina mama wajawazito na watoto imekuwa kama kawaida kuchajiwa gharama, hawatibiwi bure. Na hii ni kinyume cha sera za CCM, ni kinyume cha mwongozo wa sera zetu sisi CCM, lakini pia ni kinyume cha sera ya afya ya 2007 na sera zote zilizotangulia.
Asante sana. Asante Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mheshimiwa, taarifa unaipokea hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya afya haijabadilika, na ndiyo maana nimesema tunakwenda tunaitekeleza hatua kwa hatua kutokana na uwezo wetu wa kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo mahesabu hapa, bilioni 250 na kitu kwa mwaka kwa ajili ya wajawazito tu. Bajeti ya dawa ya Wizara ya Afya ni bilioni 200. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuseme ukweli, lakini bunge hili limepitisha sheria ya bima ya afya kwa wote. Hii ndiyo mwarobaini wa kutoa huduma za matibabu kwa watu wasio na uwezo, asilimia 26 ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio asilimia 8. Kwa mujibu wa tulicho kibajeti, tutatoa matibabu bure au bima ya afya kwa wasio na uwezo asilimia 26 ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuja hapa, lakini juzi nimewaandikia wenzetu Wizara ya Fedha tukawaambia hii ndiyo hali halisi ya matibabu, ya gharama za matibabu kwa wajawazito. Kwa hiyo wenzetu wanalitafakari, wanatafuta chanzo kingine cha fedha kwa kuwagharamia wajawazito. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho kwa sababu ya muda ni suala la Mheshimiwa Mpina kwamba je, ni kipaumbele sasa hivi kutoa huduma za kuongeza makalio? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaongozwa na tafsiri au na miongozo ya Shirika la Afya Duniani. Afya ni ukamilifu wa binadamu kimwili, kiakili na kijamii na kutokuwepo kwa magonjwa. Lakini sera hii pia inatutaka tutoe huduma kwa kuzingatia mahitaji ya kila mtu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanakwenda kutafuta huduma India, Uturuki, wanaenda kulipa dola. Kwa nini hizi dola? Wataalamu wetu wana uwezo, wamesoma, kwa nini wasitoe huduma hizo ndani ya nchi? Hela hizi ndio tunatibia hawa wagonjwa wa msamaha. Hela hizi ndio tunatibia kina mama wajawazito. Hela hizi ndio tunatibia watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni suala la vipaumbele. Watanzania wakaanze kupambana na mandege, wataalamu wamesoma, lakini usitegemee Muhimbili akaenda kutibu malaria. Ile ni hospitali ya ubingwa na ubingwa bobezi. Wao wamefocus kwenye reconstructive and cosmetic surgery.
Malizia.
Tutakataza vipi Mheshimiwa Mwenyekiti?
Malizia Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na maazimio yote tumeyapo.
Asante sana. Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.